Amma ba'du, akina mama wa Kiislamu katika jiji hili la Tanga, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kabla ya kusema chochote niseme nimefurahishwa sana na jengo hili ambalo nimo ndani yake. Niliwauliza wenyeji wangu hapa ni wapi na hili jengo ni jengo gani? Wakaniambia hili jengo na ukubwa wake na uzuri wake ni jengo ambalo ndani yake wanalelewa mayatima. Hongera nyingi sana kwa waliofanya kazi hii. Hakika mna bahati kubwa sana. Tumezoea kuwalea mayatima katika majumba mabovu mabovu. Nimeenda maeneo mengi, nimeona nyumba nyingi ambazo ndani yake wanalelewa mayatima. Naweza kusema hii ni nyumba ya pili. Kuna moja nimeikuta Iringa, mashallah tabarakallah, na hii ya pili. Allah subhanahu wa ta'ala walipe kila la kheri waliojenga jengo hili, awajengee majumba duniani na katika pepo al-Firdaus al-A'la. Allah subhanahu wa ta'ala awafurahishe duniani hadi akhera wanaowafurahisha mayatima. Ilikuwa napaswa sana nizungumzie leo fadhila ya kulea mayatima na kuwapa moyo waliofanya hiki na wanaowasimamia na kuwalea, lakini naamini mada hizo mmeshazisikia sana, na ndio maana mkaweza kufanya haya mlioyafanya. Niwakumbushe tu kwa hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo ndani yake yaonyesha fadhila ya kumlea yatima. Anasema, ana wa kafilu lyatimi kahataini fil janna, mimi Muhammad na yoyote atakayemlea yatima, yoyote atakayemsaidia yatima, yoyote atakayemlisha yatima, siku ya Kiyama tutakuwa mimi na yeye kama vidole viwili huko peponi. Maana yake anayewalea mayatima, anayewasaidia mayatima, bakhti kubwa anayojipatia pepo yake ni ya first class. Tena jirani yake ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi inasema kahataini fil janna, Kiswahili kifupi cha kwetu, mimi na anayelea mayatima tutakuwa kama pete na kidole. Unaweza ukaingia peponi, lakini Muhammad ibn Abdullah usimuone. Wewe uko mashariki na yeye yuko magharibi. Lakini wanaosaidia mayatima wakawalea mayatima, hao wao na Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni pete na kidole siku ya Kiyama. Ni fadhila iliyoje, kheri iliyoje amal hii ambayo ni adhim, ni muhim ya kulea mayatima. Ama mada ambayo ningelipenda niifikishe kwenu walau kwa dakika 30 au 40, kisha kama kuna maswali tuweze kuyasikiliza. Mada yangu inasema sababu za kupanda na kushuka kwa imani.
Akina mama, mnafahamu ya kuwa imani ina tabia ya kupanda na kushuka, na bila shaka kila Muislamu anatamani imani yake iwe juu sana. Ni sababu zipi zinazopelekea kupanda na kushuka kwa imani? Kabla ya kutoa sababu chache, niseme nini maana ya imani. Al-imanu huwa at-tasdiqu wal-iqrar. Imani kilugha ni kusadiki na kukiri. Imani maana yake tasdiqun bil jinan, kusadiki moyoni, kumsadiki na kumwamini Allah ndani ya moyo wako. Wa nutqun bil lisan, na pia kutamka kwa ulimi. Wa amalun bil jawarihi wal arkan, na kuleta vitendo vya kiimani. Al-imanu qawlun wa amal. Imani kina mama wa Kiislamu ni mambo makuu mawili, ni kauli na matendo, ni maneno na matendo. Msiwasikilize wale wanaokwambieni imani iko moyoni, kisha yuko shaghala baghala, anakwambia Mungu bana anaangalia moyo bana, imani iko moyoni. Umesoma madrasa gani? Umehifadhi Qur'ani juzu ngapi? Una hadithi ngapi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ulizozihifadhi? Unaposema kwamba imani iko moyoni haina haja ya vitendo, maneno haya umeyapata wapi? Qur'ani na Sunna vinathibitisha ya kuwa imani ni vitu viwili, maneno na matendo. Ukisema umeamini tu ili hali huleti matendo ya kiimani, wewe hujaamini. Katika suratu Al-Hujurat Allah anasema nini? Qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Mabedui wamesema sisi tumeshakuwa na imani, tumeshaamini tayari. Qur'ani imewakatalia ikasema, qul lam tu'minu, waambie bado nyinyi hamjafikia kuwa na imani, bado hamjaamini. Walakin qulu aslamna, lakini semeni kwanza tumesilimu. Al-imanu qawlun bil lisan wa amalun bil arkan. Imani kina mama wa Kiislamu ni maneno kupitia mdomoni na vitendo kupitia viungo vyako. Imani imegawanyika katika vigawanyiko vingapi? Tumuulize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi, anasema al-imanu bid'atun wa sab'una shu'bah. Riwaya nyingine bid'un wa sab'una shu'bah. Riwaya nyingine bid'un wa sittuna shu'bah. Imani imegawanyika 60 na kadhaa. Riwaya nyingine imani imegawanyika vigawanyiko 70 na kadhaa. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia imani imegawanyika vigawanyiko vingapi? 70, sawa na kadhaa. Lakini akaja akatutajia imani ya kwanza na imani ya mwisho. Akasema a'laha, imani ya juu kabisa, qaulu la ilaha illa Allah, ni mtu kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah jalla fi ulah. Akasema wa adnaha imatatu al-adha ani at-tariq, Na imani ya chini kabisa ni kuondoa vitu vyenye kuudhi watu, vyenye kudhuru watu njiani. Kataja imani ya juu ni la ilaha illa Allah, akataja imani ya chini kabisa akasema kuondoa kero njiani. La ilaha illa Allah allati khuliqna min ajliha, sisi tumeumbwa kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Ndani ya Qur'ani nzima imetajwa mara mbili tu kwa lafdhul jalala, la ilaha illa Allah imekuja mara mbili tu, zote la ilaha illa huwa, la ilaha illa ana. La ilaha illa Allah ya kwanza imekuja katika suratu Muhammad, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walilmu'minina walmu'minat. Ya pili ikaja katika suratu Safat, innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa uradi gani bora nambari 1, akasema uradi mzuri na bora namba moja ni la ilaha illa Allah. Ukaketi ukasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara kadhaa, mamia maelfu. Huu ndo uradi nambari moja kwa ukubwa. Imani ndugu zangu ina nguzo sita. Kama Jibril alayhi salam alipokuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika ombile la malaika, katika ombile la bin Adam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kipindi chote cha utume wake miaka 23 hakuwahi kumwona Jibril alayhi salam live bila ya chenga katika sura na ombile la malaika ila mara mbili tu. Mara ya kwanza alimuona katika gharu Hira, pango la Hira. Alipomshukia akamwambia iqra, akasema ma ana biqari, sikusoma mimi, sikusomeshwa mimi, nisome nini sasa? Akamshushia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq. Mara ya pili safari ya Isra na Mi'raj, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametolewa katika msikiti wa Makka akapelekwa katika msikiti wa Falastine, Masjidul Aqsa, kisha akatolewa pale Masjidul Aqsa akapelekwa mpaka mbinguni, mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya saba. Jibril alipokuja kumchukua alikuja akiwa na ombile la malaika. Hizi ndizo mara mbili tu alizomshuhudia Jibril alayhi salam katika ombile la malaika. Na akasema Jibril, nimemuona live ana mbawa 600. Wakati kuna malaika wana mbawa mbili, kuna malaika wana mbawa tatu, kuna malaika wana mbawa nne. Alhamdulillah fatiri samawati wal ard ja'ili almalaikati rusula uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Allah anasema kuna malaika wenye mbawa mbili, kuna malaika wenye mbawa tatu, kuna malaika wenye mbawa nne. Jibril peke yake ana mbawa 600. Alipokwenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Jibril alayhi salam alimjia katika ombile la kibinadamu mara kadhaa wa kadhaa. Siku moja alikuja akiwa na nguo nyeupe sana na akiwa haonyeshi kama ametoka safari, yuko smart kweli kweli, nywele zake nyeusi kweli kweli. Akamjia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katikati ya masahaba zake, akasogeza magoti yake kwenda kuyashikanisha na magoti ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akamuuliza maswali kadhaa wa kadhaa, akamwambia nitajie nguzo za Uislamu. Mtume akamtajia zote tano. Akataka kujua nguzo za iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtajia nguzo sita za iman. Nani anazijua? Ya kwanza, tu'mina billah, umwamini Allah, ukweli wa kumwamini.
Nguzo ya pili, wa malaikatihi, uamini malaika wake. Nguzo ya tatu, wa kutubihi, uamini vitabu vyake. Vitabu vya Allah viko vingapi akina mama? Vinne. Kuna Taurat kashushiwa nani? Musa alayhi salam. Kuna Zabur kashushiwa nani? Daud alayhi salam. Kuna Injil kashushiwa nani? Isa alayhi salam. Na kuna Quran ameshushiwa nani? Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kuna zile suhufi Ibrahima wa Musa. Uamini, umwamini Allah, ukweli wa kumwamini, nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili, uamini malaika wake. Nguzo ya tatu, uamini vitabu vyake. Nguzo ya nne, wa rusulihi, uamini mitume wake. Idadi ya mitume ni ngapi akina mama? Idadi ya mitume ni 313. Waliotajwa ndani ya Qur'an ni 25. Idadi ya manabii ni ngapi? 124,000. Chukua kama challenge, watumie kina mama wenzako Ijumaa, mwambie nitajie idadi ya mitume, wote watakwambia 25. 25 ndio waliotajwa ndani ya Qur'an, lakini idadi yao yote ni 313. Manabii wako 124,000. Nguzo ya ngapi hiyo? Ya nne. Nguzo ya tano, wal yaumil akhir, uiamini siku ya mwisho. Na nguzo ya sita, wa bil qadar, na uiamini qadar ya kwamba kheri na shari hutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akina mama wa Kiislamu, imani kuonyesha kwamba ni kauli na vitendo. Qur'ani tukufu zaidi ya aya 92 zikitaja walioamini lazima itaje na wakatenda matendo yaliyo mema. Mfano, wal asri innal insana lafi khusr, alafu illa alladhina amanu, imetosha. Ikamalizia vipi? Waamilu salihat. Wal asri, ninaapa kwa zama. Wal asri, ninaapa kwa muda. Wal asri, ninaapa kwa time. Innal insana lafi khusr, hakika ya wanadamu wamo ndani ya khasara. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini tu. Kuamini peke yake kunatosha? La, waamilu salihat, na wakatenda matendo yaliyo mema. Aya zote za Qur'an na mimi nakuchallenge ambazo zinataja walioamini lazima itaje na wakatenda matendo mema. Imani na matendo ni mapacha, ndugu zangu. Nenda katika suratu Al-Kahf, Allah anaahidi pepo ya Firdaus, na pepo ya Firdaus imetajwa ndani ya Qur'ani nzima mara mbili tu, na ndio daraja la kwanza la pepo. Subhanallah. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha sa'altumullaha aljanna fas'aluhu alfirdaus al'a, mkimwomba Allah janna, mkimwomba Allah pepo, muombeni pepo ya Firdaus ambayo ndiyo daraja la kwanza la pepo. Fa innaha a'la aljinan, kwani Firdaus ndio pepo ya daraja la kwanza, pepo ya Muhammad hiyo, pepo ya manabii na mitume. Kisha akasema wahiya tahta arshi rrahman, na iko chini ya arshi ya Rahman. Ukitaka pepo ya Firdaus, Qur'ani imetaja mara mbili tu pepo ya Firdaus. Katika Suratul Kahfi Allah anasema innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, hakika wale Walioamini. Imani peke yake haitoshi, imani inahitaji matendo kina mama. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, waamilu salihat, na wakatenda matendo yaliyo mema. Kitendo cha kuamini na kuleta matendo yaliyo mema, Allah anakuahidi pepo ya Firdaus. Anasema kanat lahum jannatul firdausi nuzula, hao mafikio yao siku ya Kiyama ni katika pepo ya Firdaus. Pepo ya Firdaus ikaja tena kutajwa katika Suratul Mu'minun. Allah anasema walioshikamana na sala hao ndo amewaahidi pepo ya Firdaus. Aya maarufu. Allah subhanahu wa ta'ala wakati anazungumzia sifa saba za waumini wa kweli, qad aflaha almu'minun, hakika wamekwisha faulu waumini. Akina nani? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, ni wale ambao katika sala zao wananyenyekea, wana khushu' na khudu'. Walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, na ni wale ambao wakiona mambo ya kipuuzi wanajiepusha nayo. Walladhina hum lizakati fa'ilun, na ni wale ambao wanatoa zaka katika mali zao. Walladhina furujihim hafidhun, na ni wale ambao wanahifadhi tupu zao. Illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao, au ma malakat aymanuhum, au wale watumwa wao ambao mikono yao ya kulia imemiliki. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, na ni wale ambao wanachunga amana zao. Wakipewa amana wanakuwa waadilifu, waaminifu, wanachunga amana zao na ni wenye kutimiza ahadi zao. Walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na ni wale ambao wenye kuhifadhi sala zao. Ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Hao ndio warithi. Allah atawarithisha nini? Tena kusema nitawapa pepo, akasema nitawarithisha pepo ya Alfirdaus. Hao ndio wenye kurithi Firdaus na watakaa ndani yake milele. Ukisikia habari za janna, kina mama, mnaweza mkashangaa. Kwanza janna watu wote watakuwa level moja, umri sawa sawa, miaka 33. Bibi moja, bibi kizee, hababa ajuza, akaja kwa Mtume na fimbo lake, Rasulullah, niombee dua nende peponi, sinaona na miguu mitatu siku hizi. Mtume naye alikuwa na jokes zile ambazo ni za halal, anasema mimi Muhammad nafanya mzaha wa haki, sifanyi mzaha wa kipuuzi. Akamwambia, wallahi hautoingia peponi na gongo lako na miguu yako mitatu hii. Mama akajua ndo basi, yeye mtu wa motoni kaondoka, anaanza kulizana. Mtume akasema mwiteni bibi wa watu yule. Akaitwa, akamwambia nakusudia insha Allah utaingia peponi, lakini hautokuwa mzee hivi, umri wako utarudishwa miaka 33. Peponi kina mama hakuna kuswali, hakuna kufunga, hakuna ibada. Ibada ni hapa duniani, kule tunavuna. Peponi ndugu zangu hakuna kufa. Allah ataleta kondoo katikati ya watu wa pepo na moto, atawaambia watu wa peponi, mnamjua huyu? Watasema ndiyo, huyu ni umauti. Allah asema leo namchinja umauti, hakuna kufa tena. Watu wa peponi mtakula raha zenu milele, hakuna kufa, na watu wa motoni mtateswa milele, hakuna kufa. Hakuna kupika kina mama. Habari ya kuunguzwa na gesi, shoti ya umeme imekurusha, mafuta ya karai yakaruka akaharibu sura yako, hakuna. Lahum fiha ma yashaun waladaina mazid. Ukitamani tu ndani ya moyo wako, Allah si anasikia moyo wako umetamani, pale pale kinakuja unachokitaka.
Ya Rabbi, nimetamani chipsi sekela za Tanga zinakuja tit for tat, kila unachokitaka. Bali Mtume anasema inna fil jannati ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara fi qalbi bashar. Peponi kuna vitu macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia, moyo haujawahi kufikiria. Fikiria leo ukienda Dubai, ukaenda Dubai Mall, ukaenda Istanbul Uturuki, ukaenda si Ufaransa, umeenda si Marekani, dunia ya wenzetu na shangaa shangaa namna ilivyojengwa. Ni cha mtoto kwa taarifa yako. Peponi kuna vitu hujawahi kuona wala kusikia. Peponi hakuna kuumwa, sijui magoti, si cholesterol, si sukari, sukari imepanda, hakuna. Kila kitu bye bye. Peponi ndugu zangu kina mama, hakuna kwenda chooni. Ya Rasulallah, tutakuwa tunakula na kunywa, sasa haja zetu zinakuwaje? Akasema zitatoka kwa njia jasho, tena jasho lenye kunukia kuliko mafuta ya miski. Bali kuna hadithi imekuja, mtakutana katika mall kila Ijumaa na mnapewa gate pass imeandikwa la ilaha illa Allah. Nendeni kwenye mall, imetumika lugha ya soko lakini Kiarabu manake inakusudiwa mall. Nendeni mkachague mnachokitaka. Mnajua mtu mmoja anapewa ukubwa gani? Leo sisi tunapimiwa square mita 400 500. Ukiwa una square mita 1000 unaonekana mashallah na space kubwa kwenye nyumba yake. Peponi mti wako mmoja tu, mti si ndio huu jamani? Si unakuwa na kivuli? Kivuli chake ule ukimalize tembea mwendo wa miaka 100. Ni garden kupita maelezo, raha tupu, kila mtu ana raha yake na furaha yake. Subhanallah. Falidhalik, pepo ya Firdaus ili uipate inahitaji matendo. Suratul Kahfi inasema innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula, hakika wale walioamini na wakatenda matendo yaliyo mazuri. Aya ziko nyingi kweli kweli. Katika Suratu Saba Allah anasema wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa, wala sio mali zenu wala sio watoto wenu watakao wakurubisha kwangu mimi. Mimi siangalii mali ya mtu wala watoto wa mtu. Illa man amana wa amila saliha, anaitaka ukaribu na mimi Allah apate radhi zangu, isipokuwa yule aliyemwamini Allah na akatenda matendo yaliyo mema. Laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli walakinna al-imana ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani ndugu zangu siyo kutamani. Imani ndugu zangu si kuvaa tu vazi ukasema tayari mimi ni mu'min. Hata ukivaa kanzu bado haionyeshi wewe ni mu'min, kwa sababu huko Arabuni kuna watu mavazi yao ni kanzu na vilemba na wanalewa na wanaingia baa. Imani ndugu zangu ni maneno na matendo. Utamkuta mtu hata sala moja haswali, anakwambia bana, imani iko moyoni, mimi naweza nikaingia peponi kuliko hata wewe. Wewe ni muongo, hauwezi kuingia peponi ikiwa hauleti matendo yaliyo mema. Hauwezi kuingia peponi ikiwa hauswali. Bali asiyeswali Qur'an imeweka wazi ni motoni moja kwa moja. Nenda katika Suratul Mudaththir, Allah anasemaje? Kullu nafsin bima kasabat rahina illa Ashabal yamin fi jannatin yatasaalun anil mujrimina ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi itawekwa rehani siku ya Kiyama kwa matendo yake. Illa ashabal yamin, isipokuwa wale watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Allahumma ij'alna minhum. Fi jannatin yatasaalun, watu wa peponi Allah atawafungulia milango ya pepo, atawaambia angalieni watu wa motoni wanavyoteseka. Watu wa peponi watawaenjoy watu wa motoni. Anil mujrimina ma salakakum fi saqar, watawauliza watu wa motoni, fulan bin fulan, kipi kimekufanya leo uko motoni? Kulikoni, kuna nini? Mbona unateseka? Sisi huku tunakula raha. Watu wa motoni wakiwa ndani ya moto watakiri kwa nini wameingia motoni. Wanasema kosa letu la kwanza, wanataja makosa manne makuu. Watasema nini? Qalu lam naku minal musallin, tumeingia motoni leo kwa sababu duniani hatukuwa miongoni mwa wenye kuswali. Hauwezi kuona janna ikiwa hauswali sala tano. Tusidanganyane kabisa, Qur'ani imesema hivyo. Alafu kosa la pili, lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin, tulikuwa tuna pesa lakini tulikuwa hatutaki kulisha maskini. Kitendo cha una pesa hutaki kulisha maskini peke yake kitakupeleka motoni. Na ukimwona mtu anafanya uroho mbaya mpaka kwenye chakula, basi huyo ni mchoyo nambari 1 duniani. Kuna kisa cha tajiri mmoja katika wana wa Israeli. Alikuwa na mke, alikuwa anampenda sana mke wake kiasi ambacho alimwambia mke wake, hakuna kugusa jiko, hakuna kupika, sitaki unuke unuke mambo ya vitunguu saumu na vitunguu maji. Anaagiza chakula kila siku, anaagiza chakula, na mwanamke hakumzalia mtoto na anampenda, anamwambia nitakufa na wewe hata kama hujajaliwa kuniletea mtoto. Moja ya masiku aliweka mezani vyakula vya aina 40, watu wawili tu. Israf si israf? Haya matumbo mnayo ya kula, watu wa zamani walikuwa wanakula, watu wa sasa hivi wanachezea vyakula tu. Fataraka alaihim albaba tariq, jua la saa 7 baada ya dhuhuri, hodi wanasikia mlangoni. Akauliza mwanaume, mani tariq, nani anagonga mlango? Sauti ya kinyonge inasema, sailun yuridu ihsana, mimi ninahitaji chakula tu, chakula nipe, nasikia njaa. Vyakula 40 vimemzunguka. Mwanamke ana roho nzuri, akamwambia mume wangu, chukua chakula mojawapo mfungashie, mpe. Akamwambia hapana, hawa ni wamezoea kuombaomba. Akafanye kazi. Watu sisi tunapata, usione hivi kujisifia kwingi, wakati ni Allah ndo anaitoa riziki, wala hukupata kwa ujanja wako. Kipi kimetokea? Allah subhanahu wa ta'ala akaghadhibika namna alivyomnyanyasa yule muombaji. Na katika suratu Dhuha Allah anasemaje? Wa amma saila fala tanhar, muombaji ombaomba akikufata anahitaji, kama huna uwezo wa kumpa usimkaripie, usimnyanyase, mpe maneno mazuri. Akatoa maneno mabaya, mimi nimefika hapa kwa elimu yangu, nimepata tabu, nimesota sana, usikiona vinaelea ujue vimeundwa. Maneno mengi ya kero. Allah akamwamrisha malaika anaisimamia riziki, akamwambia mfilisi ndani ya mwaka mmoja. Akaanza kuuza kitu hadi kitu, biashara zinaharibika, anauza. Mwisho akamwambia mke wangu, naomba nikuache tu, utateseka ukikaa na mimi.
Akamwacha mke wake. Mwanamke amekaa eda, eda inakwisha, anakuja kuposwa na mwanaume tajiri mara 100 kuliko yule. Subhanallah. Akamwambia, nieleze habari za mume wako wa kwanza. Akamwambia kadha kadha. Akamwambia la, basi kuanzia leo na mimi hakuna kupika, na mimi nitakuwa nakuwekea oda chakula. Ikawa mwanamke kila anapopita yeye hapiki, anaishi kwa oda na anaishi anakula anachokitaka. Moja ya masiku, fataraka alaihim albaba tariq, hodi tena kwa mara nyingine. Mwanaume wa kwanza alikuwa mzuri mbaya, ana roho nzuri, roho mbaya. Mwanamke mzuri. Sasa anampata mwanaume mzuri. Akauliza, mani tariq? Mwanaume anauliza, nani anagonga hodi? Akasema, sailun yuridu ihsana, ni muombaomba anahitaji ihsani. Akamwambia mke wake, khudhi dajajata kullaha wa atiha lisail, mke wangu mfungashe ukuku mzima mzima kampe huyu maskini. Kule kwetu Dar es Salaam, jiji la gharama, tunasema huyu mwanaume wa pili hakuwa na kisokorokwinyo, hakuwa na kisokorokwinyo. Kuna Waislamu wana visokorokwinyo. Unajua kisokorokwinyo? Roho ya korosho, roho mbaya, mpaka chakula mtu ana mind. Mwanamke anampa yule omba omba chakula, anarudi amechenji, analia, machozi anamtoka. Akamwambia mke wangu, ahazinti liannana tasaddaqna bidajaja, mke wangu unanishangaza, navyojua wewe ni mwema, ni mcha Mungu, una roho nzuri, huna kisokoro kwinyo. Vipi unalia kwa sababu ya kuku? Kama ulikuwa unamtamani ungeniambia nikambakisha. Akamwambia, wallahi la abki li ajli dajaja, silii kwa sababu ya kuku. Atadri mani sail, unamjua huyu mwanaume aliyekuja kuomba omba omba huyu unamjua? Akasema simjui, sijamuona. Akamwambia, innahu zawji alawwal, innahu zawji alawwal, ni mume wangu wa kwanza. Kafikia hatua naye kawa omba omba, anagonga hodi mchana katika nyumba za watu. Akacheka akamwambia, tadrina man ana, na mimi unanijua? Akasema si mme wangu. Akamwambia, wa ana sailul awwal, mimi ndo yule omba omba aliyemtimuaga mume wako. Dunia imebadilika bana. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas. Akina mama, imani hupanda na hushuka. Vitu gani vinavyopandisha imani na vitu gani vinavyoshusha imani? Kabla ya kukwambia vile vitu vinne vinavyompeleka mtu motoni, tumesema cha kwanza, lam naku minal musallin, hatukuwa miongoni mwa wenye kuswali. Ya pili, walam naku nut'imu almiskin, hatukuwa wenye kulisha maskini. Jambo la tatu, wa kunna nakhudu ma'al khaidin, na tulikuwa tukijirusha, tukiburudika, tukifurahi na wale waliopotea. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, jambo la nne, tulikuwa tunakadhibisha akhera. Hamna kiyama, nani kaenda karudi? Kiama chako ni kifo chako. Tulikuwa tunapinga kiyama. Mambo haya manne yamewapeleka waingie motoni. Imani yazidu bitaati rrahmani wa yanqusu bitaati shaitani. Imani kina mama siku zote huzidi kwa kumtii Allah. Kila unapofanya taa, jambo jema, amali nzuri, ibada, imani yako itapanda. Unafunga Jumatatu, unafunga Alhamis, unafunga ayyamul bid, yale masiku meupe mwezi 13, 14, 15, imani yako lazima ipande. Unaamka qiyamul layl walau kwa uchache umesoma rakaa mbili, imani yako lazima ipande. Unamsabih Allah kila wakati, imani yako lazima iwe ya juu kabisa. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameahidi kwamba peponi hautoingia ila uwe na imani kamili. Fawalladhi nafsi biyadihi la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammad iko mikononi mwake, hamtoingia janna mpaka imani zenu zikamilike.
Wala tu'minu hatta tahabu, imani zenu haziwezi kukamilika, imani yenu haiwezi kukamilika hatta tahabu, mpaka mpendane. Waislamu tunapendana siku hizi, hatupendani? Waislamu hatupendani, huu ndio ukweli. Dini yetu imetuambia tupendane, Qur'ani imesema tushikamane, tupendane. Mtume anasema hamtoingia janna mpaka muamini, hamtoamini mpaka mpendane. Si tunachukiana. Leo adui wa Muislamu ni nani? Muislamu. Anayempiga vita Muislamu nani? Muislamu. Anayemfanyia hasad Muislamu leo ni nani? Anampiga ain Muislamu, anampiga kijicho cha hasad Muislamu ni nani? Anayemroga Muislamu leo ni nani? Ni kiyama hiyo. Badala sisi kushikamana kupendana, sisi ndo tunaongoza kuchukiana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema walbaghdau hiya alhaliqa la aqulu tahliqu ash-sha'r walakin tahliqu ad-din. Mtu kuwa na tabia ya chuki binafsi, unamchukia kila mtu, fulani unamchukia, fulani unamchukia, roho yako mbaya, roho ya korosho, roho ya kisokoro kwinyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tabia hiyo, roho hiyo, manake inanyoa dini yako. Anasema chuki binafsi mimi naifananisha sawa na kiwembe. Sisemi kiwembe kinachonyoa nywele za mtu, walakin tahliqu din, lakini kiwembe kinachonyoa dini ya mtu. Ukimwona Muislamu anamchukia Muislamu wenzake, ukaye ukifahamu hana dini hata chembe, dini yake imenyolewa na kiwembe kinachoitwa albaghdha, chuki binafsi. Na hayo akayasema Mtume Muhammad. Kwa hivyo Mtume anatuambia hatutoingia janna mpaka tuamini, hatutoamini mpaka. Sasa wanawachuoni wa tauhidi wanasema kuna shartu dukhuli ljanna wa shartu kamali sharti dukhuli ljanna. Sharti kuu la kuingia peponi ni imani, sawa jamani? Alafu sharti la kukamilisha sharti hilo imani ni kupendana. Ukimwona Muislamu hampendi Muislamu mwenzake, ujue hana imani, au kama anayo ni dhaifu imani yake. Imani huzidi kwa taa. Kila ukifanya kheri imani yako itaongezeka. Ukitoa sadaka imani yako itapanda. Ukifunga imani yako itapanda. Ukisaidia mayatima imani yako imepanda. Umesikia kuna muhadhara, nyote mmetoka makwenu huko, bila shaka kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mna imani. Ni wanawake wangapi wa Kiislamu wanasikia kila siku muhadhara, mashekhe wanatoka kila sehemu, kila kukicha katika mkoa wake, hajawahi kwenda hata siku moja kwenda kusikiliza darsa. Lakini aje yule Zuzu atakuja, Zuzu wa Zanzibar akija hapa atakuja, na yule kwetu Dar es Salaam, jiji la gharama, yule Hamunazo atakuja. Sasa nyinyi nyote mmekuja, nikupeni bishara, mnayo imani, na vikao hivi vinapandisha imani. Haiwezekani ukaketi muda wote imani yako isipande, aya moja haijakugusa, hadithi moja haijakugusa. Imani huzidi kwa kumtii Allah, imani huzidi kwa kufanya sana ibada, imani huzidi kwa kufanya kheri, imani huzidi kwa kufanya taa mbalimbali. Na mema yako mengi kina mama, tujitahidi kufanya mema kadri ya uwezo wetu. Na katika mema ambayo nakuhusieni, msiache ibada ya funga Jumatatu na Alhamis. Subhanallah, Mtume anaulizwa kwa nini unafunga Jumatatu? Akasema dhaka yaumun wulidtu fihi, ni siku ambayo nimezaliwa ndani yake. Wa fihi buithtu, na ndio siku ambayo nimepewa utume. Wa fihi unzila alayya alquran, na ndio siku ambayo Quran imeshushiwa kutoka mbingu ya kwanza kuja kwangu. Akaulizwa Alhamis, kwa nini unafunga? Akasema dhaka yaumun tu'radu al-a'malu fihi ila Allah au turfa'u al-a'malu fihi ila Allah wa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saim. Nafunga Alhamis kwa sababu Allah, malaika wanampelekea ripoti ya wiki nzima ya matendo yetu, amali zetu, thawabu zetu, makosa yetu, mafaili ya waja kila Alhamis kwa wiki hupandishwa Alhamis kwenda kwa Allah.
Anasema napenda faili langu lipandishwe hali ya kuwa imefungwa na ibada ya funga. Allah anasema nini katika hadithu al-Qudsi? Kullu amali ibni adama lahu illa as-sawm, matendo yote ya wana wa Adam ni ya kwao isipokuwa saum, funga. Anasema ya kwangu mimi, fa innahu li wa ana ajzi bih, funga ni ya kwangu mimi na mimi ndo najua malipo yake. Unajua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasemaje kuhusu ibada ya funga? Man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu bainahu wa baina an-nar 70 kharifa, atakayefunga siku moja tu sunna kwa ajili ya Allah, Allah humweka mbali na moto wa Jahannam umbali wa miaka 70,000. Moto una umbali na wewe miaka 70,000 haukusogelei. Umefunga siku moja, umefunga Jumatatu tu, ukifunga Alhamis 70 nyingine imesogea, ukifunga Ayyamul Bid. Istighfar kina mama, ibada nyingine. Mnajua Waislamu tuna kinga mbili tu. Allah anasema kuna kinga mbili. Hizi kinga mbili zinanikinga mimi Allah nisiwaadhibu, nisiwateketeze. Mambo mawili ndio kinga kuu mbili za ummatu Muhammad. Allah siwaghadhibikie, asiwaangamize, asiwaletee mabalaa na majanga. Ni kinga mbili. Kinga ya kwanza imeshaondoka, tumebakiwa na kinga ya pili. Kinga ya kwanza ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wama kana Allahu muadhibahum wa anta fihim, wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, Allah hakuwa mwenye kuwaadhibu ili hali Muhammad unaishi nao, uko hai, sitowaadhibu kama uko nao. Allah anamstahi Mtume Muhammad, hataki kumuumiza roho Mtume Muhammad akaangamiza umma wake mbele yake. Kinga ya kwanza hiyo imeondoka, ipo Muhammad yupo, kaondoka. Akasema wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun, hakuwa Allah mwenye kuadhibu ili hali wanaleta istighfar. Astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim. Ukisoma istighfar, kwanza Allah atakuondolea majanga. Pili, Allah atakusameh makosa yako. Tatu, kwa istighfar yako Allah ataleta mvua. Nne, kama huna watoto Allah atakupa watoto. Tano, huna mali Allah atakupa mali. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, niliwaambia mtakeni Allah istighfar, hakika yake ni mwingi wa kuwasameh waja wake. Yursili samaa alaikum midrara, Allah mkimwomba istighfar atakuleteni mvua kutoka mbinguni. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wayumdidkum biamwalin, atakupeni mali kwa wingi bila ya hisabu. Anaitaka mali, ya Rabbi nipe mali bighairi hisab. Vuta istighfar, istighfar ndio inaleta mali. Jambo la tatu, wabanin, wayumdidkum biamwalin wabanin, atakupeni watoto kwa wingi. Jambo la nne, wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, atakupeni maisha mazuri, mabustani na mito, yani atakupeni mali. Hili jambo jingine. Jambo jingine kina mama, sadaqa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema dawu mardakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa sadaka. Una mgonjwa mama yako, babako, toa sadaka, tia nia, sema ya Rab, natoa 10,000 hii kumtolea mama yangu anaumwa kila siku. Ya Rabbi, mtume wako anasema watibuni wagonjwa wenu kwa sadaka, natoa hii ifanye kwa shifaa kwa mama yangu. Sadaka inazima ghadhab ya Allah. Allah kama amekukasirikia kutoa sadaka, ghadhabu yake anaizuia. As-sadaqatu tutfi'u ghadab ar-rahmani kama yutfi'u al-ma'u an-nara, sadaka huzima hasira za Allah kwako kama vile moto, maji yanavyozima moto. Mwanadamu atakapokuwa katika sakaratul maut, kina mama mnajua jambo pekee atakalolitamani, roho inamtoka ilipo kwenye koromeo. Malaika wako 40 kawasimamia malakul maut. Katika Suratul An'am Allah anathibitisha kwamba wanaotoa roho ni wengi, yeye ni msimamizi.
Hatta idha jaa ahadahumul mautu tawaffathu rusuluna. Rusuluna maana yake ni malaika wengi. Roho likishafika katika koromeo atasema nini? Aya maarufu katika Suratul Munafiqun inasemaje aya? Eh? Naam. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Allah anasema toeni katika mali nilizokupeni kabla ya mmoja wenu umauti kumfikia. Umauti utakapomfikia atasema nini? Atasema nini? Atasemaje? Aya inasemaje? Laula akhartani ila ajalin qarib, Allah nakuomba nicheleweshe kidogo tu. Umesahau nini? Fasaddaqa wa akun minas salihin, nicheleweshe kidogo ya Rab, nipe dakika chache ya Rab. Ufanye nini? Nikatoe sadaka zile nilizozificha katika mabenki na katika masanduku. Allah anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Umechelewa babu, it's too late, muda wako umefika, utaondoka duniani. Kheri ziko nyingi za kufanya. Quran, hakuna kama Quran. Herufi moja thawabu 10. Man qaraa harfan min kitabillahi falahu bihi hasana, mwenye kusoma herufi moja katika kitabu cha Allah, Allah anampatia jema moja. Walhasanatu biashri amthaliha, jema moja mfano wake ni nini? Ni thawabu 10. Kisha akasema la aqulu alif lam mim harf, sisemi alif lam mim ni herufi moja, walakin alalifu harfun wallamu harfun walmimu harfun, lakini alifu ni herufi moja, lamu ni herufi moja na mim ni herufi moja. Ukisema hivi alif lam mim, thawabu ngapi? 30. Ndugu zangu, imani hupanda na hushuka. Ukimwona mtu imani yake inashuka, ameacha kufanya taa, amepunguza ibada. Kwa kumalizia upande huu, miongoni mwa vitu vinavyopandisha imani, sala za sunna. Sala za sunna. Allah katika hadithi al-Qudsi anasema wama taqarraba ilayya, hadithi al-Qudsi inasema akijikurubisha kwangu mimi kwa nawafil, sala za sunna, hatta uhibba, mpaka nitampenda. Anayeswali sala za sunna Allah anampenda. Hivi Allah akikupenda wewe umekosa nini? Mnajua sala za sunna ziko ngapi? Mtume anasema man salla lillahi thintai ashara rak'a bana Allahu lahu baitan fil janna, atakaye swali sala za sunna qablia na baadia 12, Allah anamjengea nyumba peponi. Muislam akikosa nyumba duniani si aibu, lakini Muislam akikosa nyumba peponi ni aibu kubwa sana. Kwa nini? Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard. Janna, pepo ukubwa wake sawa na upana wa mbingu na ardhi. Nani anajua mwisho wa ardhi? Nani ameshawahi kufika mwisho wa mbingu? Wazungu na kujitia kwao wanajua sayansi, sijui wanajua nini, yes no, mzungu kala fenesi, hawana lolote. Wameshindwa kujua mwisho wa mbingu. Wapande mahelikopta zao na ndege zao wakaangalia mwisho wa mbingu kama hawajapotelea juu kwa juu na hawajafa. Sasa Qur'an nasema pepo ukubwa wake sawa na mbingu na ardhi.
Pepo yenye ukubwa sawa na mbingu na ardhi. Ukikosa space we Muislamu ni aibu kwako. Na nyumba za peponi kina mama hazijengwi kwa pesa, zinajengwa kwa ibada. Bwana Mtume anasema ukiswali rakaa 12 kwa siku, nyumba yako peponi. Una uwezo wa kujenga kila siku nyumba yako peponi. Rakaa mbili kabla alfajri, tena mbili kabla alfajri. Bwana Mtume anasema rakaat alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili za kablia za alfajri ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Rakaa nne kabla dhuhuri, jumla ni ngapi? Kabla ya alfajri rakaa mbili, yani alfajri na kablia haina baadia. Alafu nakuja dhuhur, kabla dhuhur uswali rakaa nne kablia, mbili unatoa salamu, mbili unatoa salamu, jumla ngapi? Sita. Alafu ukisha swali dhuhur swali rakaa mbili baadia, jumla ngapi? Unaswali mbili baada almaghrib, jumla ngapi? Unaswali mbili baada alisha, jumla ngapi? Unatoa salamu ya kwanza na ya pili, rakaa 12, nyumba yako imesimama. Unajua matirio yake, qusuruha dhahabun walmisku tinatuha wazafaranu hashishun nabitun fiha, gorofa zake ni dhahabu tupu. Nyumba zetu hizi zimejengwa na nini? Si matofali haya, si mchanga na simenti na mazege, ni dhahabu tupu. Garden yake ni zafarani tupu, mchanga wake unanukia mafuta ya miski tupu, ndani ya janna. Kwa hiyo shikamaneni na ibada hizo. Imani hushuka kwa yapi? Wayanqusu bimasiyati rrahmani, wengine wakasema wayanqusu bitaati shaitani. Imani ndugu zangu hushuka kwa kumasi Allah. Ukifanya dhambi imani yako inashuka, ukiendeleza inashuka, mwisho mpaka inaporomoka. Ukimwona mtu imani yake imeshuka, kwenye da'wa haji, kwenye mawaidha haji, akiambiwa jambo la kheri si yeye tena ana uzito, kuna mambo anayoyafanya ameporomosha imani yake. Na hakuna jambo kubwa zama hizi ambayo inaporomosha imani kama mziki, na ndio imekuwa balaa na mtihani wa Waislamu wa zama hizi. Kama hakupenda tarabu atapenda bongo flavor, kama hakupenda bongo flavor atapenda nyimbo zozote zile. Na Allah alimwambia Iblis katika suratu Al-Isra, wastafziz man istata'ta minhum bisautik, wapoteze unaowataka kwa sauti yako. Na maulama wakasema sauti yake ni nyimbo. Mtu mmoja alimuuliza Abdullah ibn Abbas, nyimbo ni halali au haramu? Akamwambia, waonaje Allah siku ya Kiyama akiita vitu vyote vya kheri vikae upande moja, halali ikae upande moja, haram ikae upande mwingine, nyimbo zitakwenda upande gani, wa halali au haram? Akasema upande wa haram. Akamwambia, idhhab faqad aftaita nafsak, nenda sasa, jibu unalo. Na mimi nakupa pointi moja kuonyesha nyimbo ni haram. Nitaomba dua alafu nikusikie unavyoitikia. Ya Rab, niko mbele ya kina mama wa Kiislamu hapa Tanga Chuda, kituo cha mayatima. Ya Rabbi, wajalie kina mama wote hawa siku ya Kiyama pepo ya Firdaus al-A'la, wafufue pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sote wazazi wetu, vizazi vyetu, ya Rab tusameh makosa yetu, tufufue pamoja na watu wakubwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh, unasikia umesema amin eh? Si ndio? Dua ya pili, ya Rab, naomba hawa Waislamu siku ya Kiyama wafufue na Zuzu na Harmonize na yule mwingine mwenye nini sijui. Mbona mwitikia amin? Mnajua kwamba hawa wasipoacha wanakwenda sehemu mbaya, sio? Hakuna jambo ambalo linaporomosha imani ya Muislamu kama nyimbo. Anasema Mmoja katika wanachuoni, alghinau ruqyatu shaitan, nyimbo ndio tiba ya shetani, ruqya ya shetani. Na angalia wanaosikiliza nyimbo wote hawapendi kusikiliza Qur'an, anasikia dhiki. Akishafungua TikTok yake pale kaweka, akiona Qur'an anapitisha, anasikia dhiki, anaenda kule sasa kuja kudanganyana. Niliwahi kuambia watu wa Dar es Salaam na leo nakwambieni, nitajieni mwimbaji hata mmoja wa Bongo Flava anayewaita watu kwa Allah, njoeni kwa Allah, acheni madhambi, acheni maasi, dunia ni mapito, tutakufa, tushike ibada. Nionyesheni nyimbo zao zote mapenzi, baby, ha baby, ehe, jitu kubwa, mtu ana miaka 20 ana kilo zake 50, anamuita baby. Baby si mtoto. Ndio siku moja naingia kwenye TikTok nasikiliza mawaidha yangu ambayo vijana wangu wameposti, nione wameposti, wameniambia kuna clip wameposti. Naingia nakutana na nyimbo mwenyewe nikashangaa. Baby nitakupa roho, baby nitakupa moyo, baby nitakupa mafigo, baby nitakupa mwili mzima. Nikasema subhanallah, huyo baby wako unampenda, unampa vitu vyote, wewe utabakiwa na nini? Si ushakufa tayari wewe? Jamani, sah wala la? Uongo kweli? La ilaha illa Allah. Siku moja niko Uturuki, Istanbul, nimeitwa kutoa mawaidha, nimepanda treni, nasikia baby cool down, si down down down. Hii nikasema hizo mpaka huku zimetufata. Come down, cool down, hakuna cha cool down. Ukifa na madhambi yako siku ya kiyama hakuna. Haziamrishi watu kufanya kheri hizo, zinapotosha vijana hizo, ni mtihani mtupu. Ndio maana Ibn Qayyim akasema hubbul kitabi wa hubbu alhani alghina fi qalbi fi jawfi abdin la yajtamiani, kupenda Qur'an na nyimbo katika kifua cha mu'min havikutani, lazima moja kitaondoka. Na bahati mbaya kilichoondoka leo ni Qur'an. Leo watoto wa Kiislamu wote wamedata, wa kiume na wa kike. Mtu anachukua TikTok anajirekodi na wanabinjua midomo, utadhani kuku wa kienyeji anataka kuchinjwa. Unambinjua nani mdomo? We mtoto wa Kiislamu, malaika wanakuona. Allah anasema idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mimi nikuulize swali moja. Leo umekufa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Una akaunti ya siri, baba yako hajui, mama yako hawajui, mume wako hajui, ndugu zako hawajui, na humo umeweka kina baby na kupa moyo na kupa roho na kupa mwili mzima. Inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Qur'an nasema tutaandika kila mlichokifanya mpaka athari mlizoziacha tutakuleteni. Subhanallah. Kwa hiyo kina mama, imani hupanda na hushuka, hupanda kwa taa na hushuka kwa maasi. Uvivu wa kuswali, uvivu wa kufanya mambo ya kheri, unarudi nyuma. Shetani na yeye ameshaapa katika suratu Fatir, innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Anasema anachofanya shaitan ni kuwa convince watu wake ili waende naye motoni. Kasema sitokubali, ya Rabbi umenilaani, ya Rabbi ushani hukumu nitakwenda motoni, sitokubali kwenda motoni peke yangu. Qala fabima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim. Kwa kumalizia, Iblis anamwambia Allah live bila ya chenga, kwa kuwa umeshanilaani na ushanihukumia kwenda motoni, na hakikisha nitawakalia katika siratul mustaqim, na hakikisha hawatonyoka. Thumma laatiyanna min baini aydihim, thumma laatiyannahum min baini aydihim, nitawajia mbele, nitawazongazonga, nitawaletea baby, nitawaletea si kitu gani, cool down, si come down, nitawaletea zote hizo. Wa min khalfihim, nitawajia nyuma yao. Wa an aymanihim, nitawajia kuliani kwao. Wa an ilihim, nitawajia kushotoni kwao. Wala tajidu aktharahum shakirin, nitahakikisha wengi wao hawatakushukuru.
Ukiona imani yako inashuka, ujue kuna madhambi unafanya. Kaa, jichunguze, uwache kwa ajili ya Allah. Maisha ni mapito na hujui utaondoka lini, na tunachoomba ni husnul khatima, mwisho mwema. Na ili upate mwisho mwema, shikamana na ibada. Waislamu, mmenielewa? Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala aliyejenga jengo hili la mayatima, Allah amjengee yeye na wazazi wake na ndugu zake na familia yake nyumba peponi. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala anayowasaidia mayatima kwenye nyumba hii, kuanzia kuwalisha, kuwavisha na kuwasimamia na kuwalea, Allah awalee, Allah awafariji duniani hadi akhera. Namwomba Allah kina mama kufurahisheni fi dunia wal akhirah. Namwomba Allah kupeni kila mnachokitaka. Namwomba Allah awaepushe na msiyoyataka. Namwomba Allah atupe husnul khatima, mwisho mwema. Mwenye maradhi Allah amvue maradhi yake. Mwenye dhiki Allah amuondolee dhiki zake. Asiyekuwa na furaha Allah ampe furaha. Mwenye furaha Allah amwongezee furaha. Mwenye mume Allah amjalie masikilizano na mume wake. Mwenye watoto Allah aongoze watoto wenu, na msioolewa Allah kujalieni waume wenye kheri, wenye baraka, na kujalieni watoto wema watakaowafaa duniani hadi akhera. Allahumma kama jama'tana fi hadha al-makan ijma'na ghadan fil firdausi al-a'la مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وجزاكم الله خيرا.
Kishki TV, nuru ya dini yako.